Dr. Samia oye! Mgeni wetu rasmi oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Hamadi Chande, mbunge, naibu waziri wa fedha, Mheshimiwa James Kaji, kaimu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Fatma Taufik, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge na huduma za ustawi wa maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Patrick Boisafi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, wakili msomi kaka yangu Amon Mpanju, naibu katibu mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Grace Magembe, naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Bi Zainab Sela, kaimu katibu mkuu Afya, Dr. Nandela Emmanuel Muhando, kamishna ustawi wa jamii, kamishna ustawi wa jamii na wakurugenzi wa Wizara ya Taasisi na Serikali mliopo hapa, kamati ya ulinzi na usalama, Bwana Rabikira Mushi, kamishna ustawi wa jamii mstaafu, washiriki kutoka taasisi za elimu ya juu na taasisi za umma, watumishi wa wizara mbalimbali, sekretariat ya mikoa, vituo vya kutolea huduma za afya na halmashauri mliopo, wamiliki wa vyuo vya malezi na vituo vya kutolea huduma za ustawi wa jamii, mwenyekiti wa TASO, wadau wa maendeleo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kukutana leo kwa ajili ya ufunguzi wa mkutano wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii hapa nchini. Napenda pia kushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kutenga muda wako na kukubali kushiriki nasi katika mkutano huu muhimu. Aidha, niwashukuru viongozi wote mliojumuika pamoja nasi na wadau wetu wa maendeleo kujitoa kwa hali na mali katika mkutano huu wa leo. Naamini mkutano umefana sana na wana ustawi wa jamii wamefurahi sana, na kushukuruni kwa kushiriki kwenu sana. Hongereni sana, pokeeni maua yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma za ustawi wa jamii ni muhimu zinazolenga kusaidia na kuwezesha wadau au makundi yanayoishi kwenye mazingira hatarishi na kuhakikisha yanafikiwa na kunufaika na huduma za kijamii ziliyopo pamoja na kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za maendeleo ya jamii. Makundi yanayolengwa na huduma hizi ni pamoja na watoto walio katika mazingira hatarishi, walio katika mikazo na sheria, watu wenye ulemavu pamoja na wazee. Aidha, makundi mengine ni yale ambayo yanakosa au yako katika hatari ya kukosa fursa na kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo, mfano familia zenye migogoro ya ndoa, wakimbizi, waraibu wa dawa za kulevya, jamii zinazohama na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu tulipopata uhuru, waasi wa taifa hili waliona kuwa njia pekee ya kuboresha maisha ya Watanzania ni kuhakikisha kuwa kuna huduma bora za ustawi wa jamii, ambapo mnamo mwaka 1973 serikali ilitunga sheria ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii sura ya 110 ambayo ililenga kuandaa wataalamu kutokana na huduma za ustawi wa jamii kwa lengo la kuzuia matatizo, Ya kijamii pamoja na kurejesha utengamano tavyo. Huduma ya malezi na maendeleo ya awali ya mtoto, huduma ya unasihi na matunzo, marekebisho ya tabia, huduma ya utengamao, usuluhishi na migogoro ya ndoa na familia, huduma ya afya ya akili na msaada wa kisaikolojia na kijamii, huduma ya malezi na makazi ya wazee wasiojiweza, huduma ya nyumba salama kwa manusura ya vitendo vya ukatili, huduma za uangalizi, kuunganisha wahudumiwa katika familia au jamii na kuwaunganisha wahitaji watoa huduma mtambuka. Upatikanaji wa huduma hizi kipaumbele chake serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili kuyawezesha makundi yenye uhitaji kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya jamii. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa huduma hizi amepokea na kuridhia mapendekezo ya kufanya idara ya ustawi wa jamii kwa idara inayotegemea kuwa huduma hizi inagusa maisha ya wanadamu katika nyanja zote, kuanzia mtu mmoja, makundi ya watu na familia na jamii kwa jumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma hizi zinatolewa kwa kuzingatia sera, sheria na miongozo ya serikali inayolenga kuboresha maisha ya watu wenye mahitaji maalum na mahitaji mbalimbali. Nyaraka hizo ni pamoja kama ifuatavyo: Sera ya Wazee ya Taifa ya mwaka 2003, Sera ya Maendeleo ya Mtoto ya mwaka 2008, Sera ya Maendeleo ya Jamii ya mwaka 2024, Sera ya Elimu ya mwaka 2014 na Sera ya Hifadhi ya Jamii ya Sera ya Afya. Vile vile, utoaji wa huduma hizi unazingatia Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025, Ilani ya Uchaguzi ya CCM mwaka 2015 hadi 2020, sera mahususi za wizara za kisekta, muundo wa kada za ustawi wa jamii wa mwaka 2019, pamoja na mikakati ya kitaifa na mikataba ya kimataifa ambayo imeridhiwa na kusainiwa na nchi inayohusu haki za watoto, wazee na wenye ulemavu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwepo kwa afua mbalimbali za huduma za ustawi wa jamii hususan huduma za ulinzi na usalama wa mtoto, bado baadhi ya watoto wanakabiliwa na changamoto ya kukosa na malezi, matunzo na uangalizi. Hali hiyo hupelekea kupitia vitendo vya ukatili ambapo taarifa zinaonyesha 60% ya vitendo vya ukatili hutokea katika ngazi za familia. Nitoe rai kwa wazazi, walezi na jamii kuwajibika katika malezi, makuzi, matunzo ya kuimarisha ulinzi wa mtoto ili familia kuwa sehemu salama kwa watoto na kuishi. Aidha, iwapo mzazi au mlezi anaona mtoto wake ana changamoto ambapo yeye ameshindwa kukabiliana nazo, basi atoe taarifa mapema kwa maafisa ustawi wa jamii ili tathmini ifanyike na hatua stahiki zichukuliwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jitihada zinazoendelea kufanywa na kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, bado vitendo vya ukatili vinaendelea kuripotiwa maeneo mbalimbali. Vitendo hivyo vimekuwa na madhara makubwa ambayo yanachangia kurudisha nyuma jitihada za serikali katika kuimarisha uchumi, afya, ustawi wa maendeleo ya jamii, ikiwemo ongezeko la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani.
Hivyo, utatuzi wa changamoto huu unahitaji jitihada endelevu na za pamoja baina ya serikali na wadau wote. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza maafisa ustawi wa jamii kwa kazi mnayoifanya na kuihudumia jamii ya Watanzania. Hongereni sana na pokeeni maua yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafisa ustawi wa jamii ni maafisa ambao wamebobea katika kazi yao. Afisa ustawi wa jamii yoyote anapokutana na mtu ambaye amepata changamoto au misongo ya mawazo, basi wao hukaa wakawatuliza na mtu huyo akafikia mwafaka wa shauri lake. Kwa hivyo maafisa hawa tuwapongeze kwa kazi ambayo wanaifanya kila siku kuhakikisha jamii ya Watanzania inakuwa salama. Na tunakupongezeni kwa kazi hii na muendelee kusimamia maadili ya Watanzania kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania wanakuwa salama. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kila siku akisimama kwenye majukwaa basi anasisitiza maadili na mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu na kulinda utamaduni wetu wa Mtanzania. Basi tuhakikisheni tunamuunga mkono ili Watanzania wote wawe na imani ya wizara yao ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi na maalumu, na kuhakikisha maafisa ustawi wote mnafanya kazi zenu kutokana na sheria na miongozo iliyopo. Asanteni. Lakini pia niwapongeze sana kwa shughuli hii ya leo ambayo mmejumuika kwa wingi sana. Hii inaonyesha umoja wa ustawi na umoja katika nchi yetu, basi tumeshikamana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, serikali kwa kushirikiana na wadau kutoka sekta za umma na binafsi tunaendelea kutekeleza sera, sheria, miongozo ya program, mikataba ya mikakati ya kitaifa na kimataifa ili kuimarisha mifumo na kukabiliana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kwa kipindi cha miaka 2024, jumla ya mashauri 2,059,425 ya ukatili wa kijinsia ya watoto yameshughulikiwa. Aidha, jumla ya mashauri 90,345 kati ya mashauri hayo yalikuwa ni mashauri ya watoto wa kiume 16,348 na wa kike 73,997 yamepokelewa na kushughulikiwa katika ofisi za ustawi wa jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali itaendelea kusisitiza watoto kulelewa katika ngazi ya familia. Aidha, katika kipindi cha mwaka 2021-2022 hadi 2023-2024, jumla ya maombi 391 ya malezi ya kambo na kuasili yaliwasilishwa. Jumla ya maombi 334, kati ya hayo maombi hayo yalipata vibali. Aidha, maombi 57 yanaendelea na hatua nyingine za usajili. Pamoja na mambo mengine, serikali itaendelea kuratibu huduma za usuluhishi wa migogoro ya ndoa na familia kupitia Baraza la Usuluhishi wa Migogoro ya Ndoa la kusimamia ustawi wa jamii, mabaraza ya usuluhishi ya ndoa, kata na jumuiya, pamoja na maafisa ustawi wa jamii katika mamlaka za serikali za mitaa. Kwa kipindi cha Julai 2023 hadi 2024, jumla ya migogoro ya ndoa, matunzo ya watoto 74,349 yameshughulikiwa. Kati ya migogoro hiyo, mashauri ya ndoa yalikuwa 49,302 sawa na asilimia 14.7. Aidha, kati ya migogoro hiyo, maswali yaliyopokelewa mahakamani ni 7,259 Na matunzo ya watoto nje ya ndoa 25,047 sawa na asilimia 18.1. Kati ya mashauri yaliyopokelewa mahakamani ni 4,551 na kushughulikiwa. Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wanaendelea kuratibu huduma za afya za akili na msaada wa kisaikolojia na kijamii kwa watu, familia na jamii, ambapo kwa kipindi cha mwaka 2023-2024 jumla ya watu 403,256 wamepatiwa huduma. Kati hao watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi 2,084,308, wazee 245, manusura wa ukatili 2,682, manusura ya usafirishaji haramu wa binadamu 452, manusura ya mmomonyoko wa ardhi Hanang mkoani Manyara 9,016, manusura ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu 79,513 na manusura ya mafuriko 13,114. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mambo mengi ya kuigwa yaliyofanywa na maafisa hawa wa ustawi wa jamii wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya msingi. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote waliofanikisha mkutano huu ambao ni pamoja na PEPFAR, USAID, UNICEF, PAC, Deloitte, LICT, AMREF na AGPF, Abbott Fund. Aidha, kwa lengo la kuimarisha utekelezaji wa afua za huduma za ustawi wa jamii nchini, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgeni rasmi, unawasilisha kwako ombi la kurasimisha pendekezo linalobainishwa na mwongozo wa mipango ya bajeti na taarifa za huduma za ustawi wa jamii katika halmashauri. Unatoa pendekezo la 3% ya mapato ya ndani ya kila halmashauri yaelekezwe katika mpango wa bajeti na utekelezaji wa afua ya huduma za ustawi wa jamii ili kuweza kuimarisha utoaji wa huduma za kitengo hiki. Naamini ombi letu Mheshimiwa mgeni rasmi utalipokea kwa imani na huruma na juhudi zote unapokwenda ofisini kuhakikisha ombi letu hili ambalo linasaidia jamii na maana ustawi wa jamii, wakisikia wamefanikiwa ombi lao hili, basi wako na mama taimu yoyote wakati wowote kufanya kazi kuhakikisha jamii ya Tanzania inakuwa imara na inaondokana na changamoto zote za kijamii, kuhakikisha taifa letu liko salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kukaribisha wewe ili uweze kuzungumza na hadhara hii ili tupokee maelekezo yako tuweze twenda kufanyia kazi. Maafisa hawa wetu wa jamii wako tayari kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na serikali yao ya Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi katika hadhara hii, tukusikilize na kupokea maelekezo yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza.